E bana, sisi tulisema haya mambo huwaga yakawii kusema ya kwamba ni drama. Why drama? Ni baada ya sisi kufahamu projekti mpya ya moja kati ya kipindi ambacho kitakuwa kinarushwa kwenye media nzima ya Wasafi. By the way, we know what is going around sasa hivi kwenye Wasafi TV, lakini Wasafi FM iko na inaendelea kufanya kazi kuhabarisha wasikilizaji. Sasa si tumeona jinsi ambavyo Mama Dangote alifunguka, alizungumza mengi kuhusiana na uhalisia na ukweli wa maisha yake ya nyuma. Hapa tutakuwa tunazungumzia back to back, lakini sasa akaleta kwenye uhalisia wa sasa hivi. Sisi tukasema hii inaweza ikawa drama, hapa itakuwa kuna kitu. Sasa hatujajua the reality kama ukweli haya aliyozungumza Mama Dangote kufunguka ukweli kuhusiana na baba yake halisi wa Diamond Platnumz, lakini pia na mzee Abdul akafunguka, hatujajua ni kweli hii ni picha ndio hiyo. Sasa the session ama hicho kipindi cha The Real Life of Wasafi tumeona kimefanyiwa promo, ambapo mule ndani sisi katika ile picha tumemwona yupo Queen Darleen, yupo Esma, yuko Mama Dangote mwenyewe, yuko Diamond Platnumz, yupo Mzee Yobo, yupo Mbosso, wapo watu wengi wengi pale kina Romy Jones, na tumeona na watu wengine wengine pale wapo kama Ricardo Momo. Sasa sisi tunazungumza, tunaleta mambo kwenye uhalisia na uwazi ya kwamba okay, it's fine kwamba tumeona jinsi ambavyo wamejitahidi, Mama Dangote ameamua kuweka wazi, yamkini kitu kilikuwa kinamkera sana kwenye moyo wake, lakini sasa hichi kitu kimefika mbali kwa sababu babake Diamond Platnumz amereact sana na kudai ya kwamba yeye basi lazima atapeleka mahakamani pale ambapo Diamond Platnumz ataendelea kutumia ile jina, lakini tukahisi Diamond Platnumz atabadilisha kwa sababu tumeona hata mtoto wake wa kike ambaye ni Tiffah tayari kwenye mitandao ya kijamii alishakuja na ameshajitambua kabisa kwamba yeye sasa hivi sio tena mtoto wa Abduli family, lakini ni Nyange's family. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba maybe ni kweli ameshaanza kubadilisha badilisha mambo ye taratibu taratibu. Ndio maana tukaona hata ye mwenyewe tayari anajua kabisa kwamba yes, Nyange's family according to mama, lakini yeye Diamond Platnumz unajua hajafunguka chochote, hajazungumza chochote. Unajua kiuhalisia tu ile kibinadamu ni ngumu sana kwa mtu ambaye umekuwa mpaka age ambayo amefikia Diamond Platnumz kuchukulia tu kile kitu simple, kureact na kuzungumza chochote. Kwa wengine it may be simple, inaweza ikawa ni kitu cha kawaida sana kwa wengine kujudge, kuchukulia hivyo ambavyo wanachukulia. Wengine wanahisi maybe it's just a joke, wengine wanahisi ni kweli, ni uhalisia, ni kitu ambacho kina go around kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Sasa sisi wenyewe tunapata mikanganyiko, tunakuwa kwenye njia panda. Tumwamini nani? Tumwamini Mama Dangote? Tumwamini Diamond Platnumz? Tumwamini nani ambaye anazungumza uhalisia ama Abduli? Lakini kwa Mama Dangote tunaweza tukasema anajutia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hivi vitu yeye mwenyewe kwanza vimeweza kumwanika sana sana. Watu wamekuwa wakimkejeli kwa maneno mengi sana, na wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana, na wamekuwa basi wengine hata wakisema ya kwamba okay, it's straight kwamba kweli yule ni baba, lakini baba mlezi wa Diamond Platnumz tunakubaliana na alivyosema. Kwani kuna shida gani ambapo Diamond Platnumz atazidi kumheshimu? Kuna shida gani ya Diamond Platnumz kurudisha fadhila? Kwa sababu sisi tukianza kuchambua sasa matokeo ya nyuma, watu ambao wanajua ile familia, watu ambao wameizunguka ile familia wanafunguka na wanazungumza kabisa ile in reality kwamba okay, it's right kwamba Diamond Platnumz kweli yule sio babake mzazi, lakini mbona alikuwa anaishi naye vizuri, na kuna madhaifu tu ambayo huwa yanatokea kwenye familia. Hata kina baba ambao ni kweli ni baba zetu kabisa wa damu, ni wazazi wetu kabisa wa biological, mbona wanatukosea, lakini wanarudi na tunawasamee, hata kama walitukana walifanya nini, lakini tunarudi tunawasamee. Itakuwaje kwa Diamond Platnumz baba mlezi ambaye hata sio babake mzazi anashindwa kumsamee? Unaona, watu wamekuwa wakijaji kinamna hiyo, na yote basi lawama zinatupiwa kwa mama yake ambaye ni Bi Sandra, ambaye analaumiwa kwa mengi zaidi ambayo yanaendelea na yanapop right now kwenye mitandao ya kijamii yanayomhusu Diamond Platnumz, na yeye basi akionekana ya kwamba ndiye chanzo kikubwa cha kuchangia kuharibika na kuyumba ama kumomonyoka, tunasema kutengana kwa ile familia, kwa sababu familia ingedumu kama angekuwa muwazi, angemfundisha mtoto jinsi ya kumheshimu yule Baba, kwa sababu zipo fadhila anatakiwa kurudisha, hata kama alimkana kwa namna moja ama nyingine, lakini yako mengi ambayo basi alitakiwa kufanya. Hakuna mwanaume kiuhalisia ambaye anaweza kukubali ujauzito ama kumlea mtoto wa mwanaume mwenzake. Hiyo ni ngumu hata kiuhalisia kwenye dunia na maisha tunayoishi sasa hivi, is just a hard thing. Ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu kigumu kwa mwanaume yote kuweza kufanya hivyo, lakini basi yeye alivumilia na aliishi nao na alikaa nao. Kama kuna love walishare, lakini at the end of the day Diamond Platnumz, watu wengi na wasanii wengi wameweza kumshauri aweze kugo back, aweze kushuka, aweze kumsamehe yule babake mlezi na amhudumie kwa namna moja ama nyingine, alafu yote amwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata na yeye pia ana watoto, anao kina Tiffah, anao kina Nillan, anao kina Daylan, ana kina Naseeb Junior. Hajui what comes around, anajua tu ambayo yana goes around right now kwa sababu anayaona, lakini hajui what will come around for the future time. Basi by the way, mimi nimekusogezea hiyo story, nimekusogezea jinsi gani ambavyo Mama Dangote sasa hivi basi tunaweza tukasema anajuta, kwa sababu mafans, watu wengi sana wamekuja juu, wamezungumza kinamna tofauti tofauti sana wakimtaka basi aweze kuangalia hili jambo kwa upande wa pili. Hata naona unaweza ukadondosha comment yako ukazungumza, je, ni kweli Mama Dangote anatakiwa angalie hili jambo kwa jicho lingine tena la tatu? Kama mawili basi hayatoshi, azime hata la tatu na la nne ili aweze kuangalia hichi kitu, je, kimekaa mkao? Ni kweli Diamond Platnumz anatakiwa amtelekeze mzazi wake ambaye alimsaidia kwa namna moja ama nyingine? By the way, watu wengi sana wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii, watu wanajudge. This is imekuwa the biggest story right now sasa hivi. Watu wakaanza sasa kuchukua mifano kwamba Hamisa Mobetto ni bidada ambaye ameweza kuzaa na Diamond Platnumz, ni bidada ambaye inasemekana yule mtoto wake ambaye ni Daylan wameenda kupima DNA, wamekuta kweli ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz hawamkubali na hawakubali kama Daylan ni mtoto wao. Watu wakaanza kusema behind huko ikute basi ni jinsi tu ambavyo wao waliamini kwamba maybe Hamisa anadanganya, lakini ikute ni kweli. Kwa hiyo for the future ije kutokea basi hichi ambacho kinamtokea sasa hivi Diamond Platnumz kije kimtokee tena for the future kwa Daylan, alafu ikute ni mtoto wake kabisa, mtoto wake wa damu. Je, atajisikiaje? Tumeona kwa Zuchu ambaye pia baba yake alimkana, lakini amekuja akamsamehe, akaweza kuzungumza kwenye social media kwamba amemsamehe baba yake. Na kumbuka Zuchu yule ni baba yake kabisa, baba yake wa damu. Na tumeona pia kwa Nay wa Mitego vile vile, tumeona kwa H Baba, watu wengi sana ambao waliweza kukataliwa na wazazi wao, lakini at the end of the day wakaja wakasamehe na wakamalizana kabisa na wakaendelea na maisha, wakaendelea kuwapenda, na hao ni wazazi wa damu. Sembuse Diamond Platnumz ambaye alikataliwa na mzazi ambaye sio wa damu, mzee tu wa kufikia, kwa nini asimsamehe? Amove on na maisha, amsaidie kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu fadhila hatujui zitalipwa wapi na sehemu gani. By the way, watu wamezungumza mambo mengi sana, lakini chanzo cha haya yote anayesemekana kuwa chanzo ni Mama Dangote, ni Bi Sandra, mama wa Diamond Platnumz, mwanamke ambaye Diamond Platnumz huwa anaongea mengi sana juu ya mama yake, na he is right kwamba kumsifia mama yake, kuongea mambo mengi, lakini watu wanajudge sana na wanadai ya kwamba Diamond Platnumz ashuke, apige magoti, amsamee baba yake, amlee, ampe malezi yote kama mzee ambaye tayari umri umeshasogea, alafu hayo mengine basi awaachie yeye pamoja na mama yake, kwa sababu walivyokutana Diamond Platnumz hakuwepo wala hajui chochote. Ndio tunarudi kule kwa mazee wetu walivyozungumza kwamba ugomvi basi wa nyuma ama walioyafanya wazazi wetu basi isitufanye sisi kuikosa pepo. Ndivyo ambavyo watu wengi sana wanajaji na wanazungumza kwa sasa hivi kwa Diamond Platnumz. Na mimi nikamwanishie na wewe story na wewe uweze kufanya uchambuzi wako kwa kudondosha komenti yako na kuendelea kubaki na sisi Mwafrika. Cha muhimu wewe hakikisha kabisa kwamba unabofya neno lililoandika subscribe chini ya video hii na kutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.